Abebo yawa. Iber sana yawa. Abebo yawa.
Ikakuwa ni ngo?
Bro, haiwezi pigwa kama amekuwa yeye.
Eh? Majamaa. Ni madha amekuja kunidrop.
Ameru.
Ah, habari mama idiot. Idiot ni kijana mzuri sana bwana.
Pia alikuwa hapa imeshtuka kwani kuna
Mimi ni mama yenu? Mimi ni baba yenu?
Idiot.
Mimi ni anko yenu?
Si kwa ubaya.
Mama idiot.
Unajua ni poa pia kuonyesha heshima kwa mama.
Majamaa, si tutaongea baadaye.
Babe.
Eh? Idiot.
Hapana,
This age unaitwa babe.
Tutaongea majamaa. Sijui Tutaongea.
Babe.
Tutaongea. Mna juu ya nini?
Babe.
Tutaongea.
You mean you can do this to me?
Ah, hapana, hapana. Hapana, tuta nini? Majamaa Eh.
Idiot. Christina alisema anapitia majioni.
Christine ni nani?
Si demu yako bro.
Babe.
Na nini? Si na nini?
Eh?
Wanasema Christine ule mwenye nilikwambia nini wa church.
Church.
Eh, ule wa church.
Anakuja huku.
Tuingie ile explain. Explain. Yeah, babe, you know I love you.
Na si idiot yako na dem.
Unasikia mambo hapo imefanyika mzee.
Kwa hivyo anabeba Christine ufala.
Mwanzo umesikia vile kwamba sura shindano maana.
Ah, Christine hawezi beba ufala nikiona.
Watu wanaenda mambo. Unaona kimeona na watu wala.
Siko hapo chini, nilikuwa nimekushow. Wapi? Hapo on the left.
Kezia waking face.
Haya, unapigiwa?
Nani huyu?
Wacha tusikie ni nani.
Halo?
Hi, Kababa.
Kezia, ni aje? Si niko na maraka kiasi, hebu harakisha.
Aki, surely babe, leo hatutaki kunipea time na attention.
Ati attention. Kababa. Hey.
Hapana, si ni hiyo trend.
Hey, trend gani anakuita hadi babe?
Hapana, ni amesahau kuweka kaa mbele.
He he he.
Ni trend, wacha nimkataze. Nipatie tu time, wacha nimkataze. Please, wacha nimkataze.
Babe.
Wacha nimkataze.
Wa! Kumbavu zangu, mbwa mimi. Nimegongewa na si mayai. Babe, babe.
I am so excited for the fight.
The bell sounds, we're ready to go, and remember, it's no holds barred. This one will not be for the weak at heart. Whose body will fail them first may be the story of this contest.
Can they start fighting?
The Undertaker, perhaps the best pure striker in the history of the game, went right to work with the body shots.
All up Taker.
What?
My yard.
Taker's out a yard.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
I could have killed a lot.
Oh my God.
Can they actually start fighting?
Can they start fighting? We paid so expensively for this.
Hey! Is this really fighting?
What kind of fight is this?
So this is how wrestling live looks like.
Can they actually just fight? Oh, he's back in the ring.
Funke! Blood of Jesus. Is this how it looks live?
Oh my God.
Mommy, is the fight about to begin?
Let me call the head officers, eh?
God have mercy upon us.
You are...
Jesus is Lord.
Now, why are they tired, if I may ask?
I don't know.
What kind of game is this? Huh? Wait a minute.
Really, nigga?
Babe, finally nimefika huku kwenu. Kuna kaa vizuri. Oh my God.
Hata I'm just done. Hey, hey. Sasa as I was telling you, you know my dad just traveled to the UK. Yeah?
For how long?
For 1 week. So unajua I have the whole house.
At least tuko peke yetu.
Bas, you are getting it right.
For how long?
1 week. So you can imagine. Eh?
Peke yetu tu.
Ah, peke yetu.
Alafu let me tell you something. Imagine haukaangi like mtu ametoka from such a place. You're so humble. Like, I love it.
Oh. And you know, we don't shout. You know, rich people, they're the only persons who shout.
Wealthy people wanapenda vitu iko chini ya maji. You
Ni kama nimeanza kuagree na hiyo statement.
Yes, And I don't shout.
because you're so humble. I like it. Yeah.
You know, I learned this thing from Jeff Bezos. Yeah, there is a time Jeff Bezos came to my graduation.
What do you mean? Alikuja graduation yako?
Jeff Bezos family friend. Hata huyo naweza mcall ni vile sahi ako mteja. You see? So Jeff Bezos That guy is humbler number one.
You don't say.
Jamaa alikuja amevaa sandals na imeraruka mguu yake, socks moja imeraruka.
Jeff Bezos, ehe, hapo kwa socks imeraruka. Tuendelee na story.
Auntie.
Hapo kwa socks imeraruka. Nataka kusikia hiyo story ya Bezos pia mimi.
Auntie, nilikuwa namwambia kitabu ya Jeff Bezos ile ya
Kumnakanga na baba.
Ona, Joy, huyu alikwambia anaitwaje?
Unanijua?
Huyu si ni mtoto wa Mama Joy, kwani nakosa kumjua? Alikwambia anaitwaje? Argwings, ulimwambia unaitwaje?
Damian.
Damian! Eh.
Yes.
Na ukaamini, ukamwangalia juu mpaka chini, anakukalia Damian. Damian saizi wako CBC wanaimba ABCD. Huyu anakukalia Damian. Eh? Eh, mwambie jina yako Argwings.
Argwings.
Yote. Argwings.
Argwings Onyoso.
Argwings Onyoso, mimi ni anti yake, side ya baba yake. Eh? Huyu kijana ametushinda ushago, ametushinda, ameshinda kila mtu. Nikasema nileteni Nairobi nione kama atanishinda. And true to his word, amenishinda pia mimi Nairobi. Argwings saizi chief anamtafuta. Huyu kijana tulimwekea pesa aende university, akachukua pesa yote akaenda akafungua biashara ya viatu. Wasichana wa ushago walimaliza, saizi ndio dead stock ndio imebaki. Argwings Onyoso akasema school fees yetu inunue hizi viatu. Can you imagine? And this is the man you are proudly walking outside with. This is the man umesema nitashikana mikono na yeye.
Sivyo, auntie.
Eh?
Sivyo.
Joy, I want you to walk out of my house because I love you and I respect your mother. Sitaki aibu. Mtoto wa kijana yangu si mtu wa kuoa.
I'm really sorry. But auntie,
Na unamfuata. Enda utoe ndengu huko nyuma.
You've enjoyed?
You've made my day, actually.
Yes.
Unajua food ni love language yangu.
Wacha.
I swear. Anyone who feeds me is a man after my heart.
And I've just started.
And you're what?
Eh? Hey, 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 haina shida you. Hata unaona cab yako nishakuitishia.
Stop.
Hii ni cab. You can just go cause hata mimi nafaa nikimbie job, sawa?
Utafanya nikuwe emotional.
Hapana, hapana, usikuwe hivyo, sawa? Relax. I'm just getting started. Okay, you just go home. Ukifika, call me, I'll pay the cab, sawa? Call me, I'll pay the cab. Let me hurry for the job. Wacha nikimbie pia job. Sawa sawa. No, bye, sawa?
Yeah.
Okay, you too. Si ndio? Haya, sawa sawa.
Wewe ndio Chris eh?
Mimi ndio Chris.
Ah, okay.
Mambo.
Eh, kwa haki na umehaki. Eh, na umefurahi eh? Ah, nice. Umefurahi sana.
Nimebaiwa food.
Ubaya food.
Unabaianga demu yako food.
Ah, eh, hiyo kwanza ni poa.
Unalipianga demu yako cup.
Hiyo inamaanisha huyo naye ni baraka.
I mean,
Eh?
Ushainunuliwa take away fresh.
Ehe.
Si ile yenye umesema ati unachukua leftovers.
Ehe.
Fresh.
Take away fresh.
Hadi nasikia kushare na wewe. Hiyo hadi naweza share.
Utambaya tu piece moja ina pressure.
Naweza share.
Hiyo furaha yako naye ni
Ngoja. Nimekuwa mbwa nini? Yaani mimi naweza fanywa hivyo?
Eh?
Yaani mimi binadamu naweza treatiwa niitewe leftovers?
Eh?
Na miuma.
Nikuulize aje? Hiyo bana nalipa. Wacha tuende. Umesema destination ni wapi? Kahawa naona imeandika hapo. Wacha tuende. Wewe pia wewe ndio unalipa. Juu hapo mambo eh.
Hata vile nakwambia tu. Hey. Ah, watu hakuna.
Kitu anajua.
Bana, wacha nikuambie.
Hakuna kitu anajua.
Bana, ati kwa futa. Ati timu yenye anatoka ati sijui Alliance bana. Au ni mabuku wa mambo ya leggings bana, wanatuachia sisi shule za Nyanza na Western bana.
Nakwambia kama kitu kama Alliance. Alliance kitu tunatambua tu ni akili tu ya kitabu hapa hakuna kitu.
Bana, hao watoto wa Cerelac bana na Weetabix bana. Kwa hiyo tumepiga bao ngapi?
Na bado.
Bana, tusaidie na chips maade bana. Bana, unajua ni shopping.
Ni shopping. Ni shopping. Hebu asante, asante mate.
Asante.
Chai ni shopping.
Shopping bana.
Chonje.
Kucheza kama wewe bana. Lakini hii ni 2 weeks bana. Hii ni mwezi mmoja bana, tuko sote.
2 weeks. Naangalia rada. Angalia kuna kocha ama kocha.
Ah, yuko bana. Iweke vizuri, weka hapo. Weka huko. Rudi chini. Sawa. Weka. Shida. Iweke vizuri.
Nasema tu hapo.
Usiache hiyo kijiko. Usiache hiyo kijiko, usiache hiyo kijiko. Sawa, ndio napita. Wewe tunakula.
Ala.
Weka pia hizo. Itusaidie bana. Ni chumvi.
Chumvi, chumvi, chumvi wakati hapo.
Fanya hivi bana. Unaona hiyo thermos?
Mwanako thermos.
Eka pia hiyo bana.
Nikata tena thermos.
Eka hiyo thermos bana. Alafu eka pia hizi masahani toshea mbele, sawa?
Sahani sitang'aria mbele, si ndio?
Toshea mbele. Kulipa naye ti.
Unapita naye
Kulipa naye ati. Twende, twende bana, twende.
Nakwambia bana, hii tumepata shopping.
Ni shopping.
Ni shopping.
Lakini sasa budi zimeweka wapi?
Hii nitaweka kwa cube yangu ba. Hii nitaweka kwa cube. Hebu tuharakishe tuweke kwa gari bana before games teacher afike ba.
Hebu tuende. Okay.
Na ya mumu na too much. You be mumu.
Nasema wote wakipatana town itakuwa easier. Sawa, hebu we panga alafu niambie, give me a call. Asante. Yes.
Jambo ndugu.
Inakuwaje?
Screen guard, screen protector, niko nazo kadhaa, sijui unataka kuwa unataka gani?
Ah.
Niko na mali safi safi sana.
Uko na unaweza kuwa na ya hii?
Inajua itakupendeza. Gani hiyo?
Ya iPhone 15 Pro Max.
Ah, iPhone 15 Pro Max haijafika Kenya, but niko na alternative yake. Camon 15 pia inakuanga na same fitting nayo.
Sasa nichukue wewe, acha mambo yako.
Bana, unaelewa? Fanya hivi, unaweza ongoja tu hapa dakika kidogo nikimbie nikuletee.
Kenya unaniletea na umesema zitafika Kenya unatoa wapi?
Eh?
Eh? Ndio sawa wewe?
Sawa.
Eh?
Ungesema tu utaki. Screen protector, screen guard.
It's a done deal.
Eh?
Rent imeongezeka, tuma hiyo pesa faster.
Ah, Caretaker, si nilikuwa nimeongea na bibi yako tu juzi na akaniambia naweza lipa rent venye nimekuwa nikilipa the same amount.
Bibi yangu mgani? Umeniona leo flat. Huyo tuliyewachana kitambo hata alinikataza nisiwahi guza.
Ah, I see what you did there. Ndio maana ulimtoka WhatsApp group.
Exactly.
Caretaker, acha nikwambie kitu. Na usiambie mtu, amekuwa akitembea hata nilisikia akiambia mama Kamotho juzi, tulipe rent day, tumekuwa tukilipa hii mwaka mzima hadi hii mwezi.
Hiyo mambo anatembea akiwaambia huko ni porojo tupu.
Ah.
How many tenants are these? How many tenants?
Hawa ni 291 tenants.
291 tenants wote wamemkataa.
Hawamtaki.
Hawamtaki kabisa.
Wacha nikwambie kitu kia. Na usiambie kina mama Kamotho, sawa? Unaona watu 91 tenants plus mimi hatukutaki pia.
Eh?
Alafu acha nikwambie ya mwisho, Bible ready, na usiambie mtu caretaker, sawa? Soya soya caretaker. Unaona landlord siku alikuwa hapa chini, nilisikia akisema anatafuta caretaker mwingine. Ni kama hata wewe kazi yako unapoteza. Unaona caretaker mimi ni mzuri na kuibianga siri. Acha nilipe 10K.
Kuja hapa. Nilikuwa najua utaleta hiyo upuzi. Unaona mimi ni rika yako.
Eh?
Hii ni barua kutoka kwa nani?
Kwa shift.
Toka. Toka, toka nje. Toka hiyo ni wrong address. Toka.
Yes, caretaker.
Na hebu kuja, kuja hapa. Hii nini unachukua? What is this? Hii ulipata huku? Toka. Ishi. What is
And you are up early. Babe, good morning.
Ati umesema nini?
Simesema babe, good morning.
Eh, uko serious how sleep talk?
Ah, si mimi nimeamua ni take the first step kwa sababu nilikuwa
What first step, AO? Situationship unafaa kustand on business.
Ai, kuna
Hakuna cha babe. Ah, hivyo ndivyo umeharibu hii kitu wewe.
pana kuna kuanga na kurisk.
We were doing so well bwana. Una risk nini AO?
Kitu si ni kurisk, ni take the first step ndio maybe labda tu we on the same page.
Hiyo kitabu yako iko na page moja hivi. Mimi siko hapo.
Unajua kumaanisha nini?
Mimi siko hapo.
Basi wacha basi ibaki basi venye imekuanga.
Mimi siko hapa. Eh, ni sawa toka.
Wacha ibaki hivyo.
Hata umepitisha time yako.
Ah.
Kwenda.
Mtu anatoa feelings wana.
Babe.
Welcome, welcome. This is my humble abode.
Thank you. Thank you.
Have a seat. Feel comfortable.
Yeah, it's a nice place.
Uh-huh.
Yeah, I love the environment.
Will you have anything?
No, please, time. I have a few minutes here.
Kwani feel at home, kwa nini?
Ah, nimechelewa. I have errands to run.
Okay, basi kidogo tu.
Stacy, sikuja hivi kwa bedroom nikuonyeshe kitu fulani.
Yes? Nikuje kufanya nini surely?
Ni kitu tu fulani, haita take long.
Hauko serious?
Ah, cheki Hapana, cheki.
Ah, imagine hata I'm leaving. I'm leaving. No, hapana.
Relax, relax.
Hapana. No, I'm leaving.
Relax. Ilikuwa nikuonyeshe hii. Ushaona remote inakaa hivi?
Wetin be this?
Seriously.
Wetin be this?
Yes.
Wetin be this?
Ushaona remote inakaa hivi?
Naenda.
Basi wacha nikuorder ride.
Yes, please.
Aren't we good enough for you? There's nothing here for me. Nothing.
Kitengela phase 2.
Yes. What? Second Family season 2 is already out.
Just imagine and you are living and you are living.
Imagine. Imagine. Ebu cancel that ride.
Eh?
Ebu cancel that ride.
Okay.
I know it's a bit intimidating.
Makes you a little bit uncomfortable, doesn't it?
I wasn't expecting this.
Ebu nisaidie t-shirt kubwa. I want to feel comfortable.
Okay.
God did. So leave me in the dark, swimming with the sharks.
Just come clean.
Nimedu.
Just come clean.
Nimefanya nini?
Joy, just come clean.
Unaniita Joy, si uchukue ID basi uniite zote tatu Joy.
Joy Mwendwa, just come clean.
Nimefanya nini?
Yani each and every time unanitext good night 8 p.m., ikifika saa 6 ya usiku 12 in the midnight napata notification from email, you have just arrived in Kilimani, rate our trip.
Na si unairate? Unafanya nini 12 am na tushasema good night 8? Tunapitia email, si umrate basi. Kama unapenda kurate email.
Yani niko kwa nyumba nalala, lakini at the same time I've arrived in Kilimani, I should rate a driver 5 star, na wewe mwenyewe unitreat kama star wako.
Tena nawe next time basi.
Aki walai, sisi ni hiki.
Iki gani? Unaona wapi?
Hizi si ni hiki.
Hii si ulinipea.
No, mi najua dental formula yangu, hii si ni hiki.
Basi ni mbu. Kasi wewe ni mbu.
Walai mmenifanya vibaya, hii si ni hiki.
Kasi wewe ni mbu.
Yaani umbu za Kilimani, walai hizi si ni hiki.
Kama si wewe ni mbu. Na niachane nijienjoy.
This game is rigged. This game is rigged. Fuck love. This game. Fuck love. Fuck love. This game is rigged.
Hi Kevo. Ni Yvonne. What do you mean hujui Yvonne ni nani?
Wewe ni nani? Tuje uje vizuri madam.
Ni Yvonne.
Kumbe ni wewe pala. Yaani unaamua kunipiga leo after 3 years. What's your problem? Stop calling me, delete my number, wachana na mimi, move on na maisha yako.
Si nilikuwa
Baby girl, haufeel baridi to risk? Cheki. Madam, my love, sweetheart. Eh, huyu naye. Anyway. Ah, baby, baby. Haufeel baridi to risk?
Jiheshimu.
Tujeshimu. Eh, huyu naye. Huu. Haufeel baridi to risk?
We kwenda.
To risk au na unakaa duve yani. Ungeweza. Hi, excuse. Ni aje? Haufeel baridi to risk?
Niko poa. Ah, nasikia baridi mbaya.
Si.
Uko sawa unataka?
Ah, hii baridi unajua?
Unanidai?
Ah, sijua ile story.
Haina mambo twende.
Au ndio amekubamba? Sasa sisi tuna mtu mbili mbili.
Ni kama za package.
Ni kama za package.
Nilikuwa
Alafu tuko na stingo fulani tunataka kulaunch na wewe.
Mjini hebu gezi inaitwaje?
Unajua inaitwa Sergeant at Arms.
Sergeant Atam.
Hapana, ni ile.
Ah ah, unajua
Unajua serikali iko na mikono tatu.
tuko watu wangapi?
Leo nataka kujua zote.
Watatu. Twende tukushow.
Twende.
Hapana, cheki, fanya hivi.
Kwanza wewe ni portable.
Ah, twende. Ah, twende.
Ona ona sikiza.
Ah, ah,
Kwanza wewe ni portable.
Ona fanya hivi, ona.
Tunakushika kama tenje. Twende.
Ona nilikuwa
Lakini manze Chris ungekaa kiasi.
Itabidi mmenirelease.
Unaenda?
Nimecheka tumewapikia.
Ah, haina shida.
Au ngoja hata habari.
Itabidi nimeenda tu.
Round to round lakini.
Sawa.
Eh?
Ita tutaongea tu sometime.
Oh. Sawa, round to round, si ndio?
Tulikuwa tumeanza kushuku manze.
Tumeanza kushuku kwani?
Haya,
Haya, take.
Wacha tusindikize.
Kwani ni usaini wewe?
Ah, kaka bro.
Kwani usaini?
Tulizeni madogo.
Si tulisema ni boys.
Tulisema ni boys.
Kwani ai.
Mbona unaona unapigwa tena ya mawe?
Unajua bro, cheki, mbona hali yako imetake time?
Oi, oi, oi.
Kuna kitu tuambii.
Si hivyo serious naye bana. Ni boys bana, tuwezi.
Ni boys eh?
Tulishaelewana.
Ah, ni sawa. Haya, wacha tuendelee na game.
Eh bana.
Na game man.
Ni gani bana nyinyi nani?
Lakini boys unamshikadi mbele nyuma.
Ona tu handball tayari mshasema pena, tulieni bana.
Halo babe, niko busy kiasi. Ndakubongesha baadaye, I'll call you later, don't worry. Ah, ni sawa, I love you. Ah, sawa. Eh, unaniangaliaje buda?
Buda, kwani hatukuogopi bro?
Mbele ya wanaume. Ati nikuogope?
Mbele.
Kusema kwa dem yangu I love you. Wewe utanige, wajua kuseti. Wewe unajua Scorpion Kadunga. Babe, I love you.
Kuna point. Kuna point. Kuna point. But ameuliza.
Alafu kwani ulikuwa utoke saa ngapi? It's late.
Eh?
It's past midnight.
Ah, mi sikuwa nataka kukatiza story na nilikuwa najua at least you have an extra pillow, you wouldn't mind mimi kuwekelea kakichwa.
Uh-huh.
Eh?
I mind. Haiwezi.
Ah, na sasa na venye huko hivyo kwetu security ni mbaya. Itakuwaje? Juu unaona kama juzi kuna mtu alikatwa kisogo, kisigino, macho na haga akaekewa kwa mfuko.
Mm. Mm-hmm. What? It's not bad.
Hadi shingo aliconnect na magoti.
Ah, mi najua nakujali. I have personal bodyguards.
Mm.
Wanakuanga so ready on text moja tu.
Mm.
Sijali. Au wanakufikisha hadi kwa mlango yako. Nishamtext.
Eh.
Wanakuanga watatu wakufikisha kwako.
Oh, lakini sasa hizi German Shepherd zenyu venye zinakuanga kali.
Yeah. Mhm. Sina mimi unaogopa umbwa. Hata mimi naogopa umbwa.
Wuhu. Mimi we unataka German Shepherd nibebe juu juu can never be me.
Eh.
Mimi naogopanga umbwa mbaya. German Shepherd.
Oh, unaongelea hizo acha hizi za estate yetu, hizo nazo ni ziko trained, ni za security.
Hii zenye zinawika hizi. Eh.
Plus we si intruder na soja alikuwa na ukiingia na kila soja anakuanga assigned to dog yake, so hii sikushtue, hizo haziwezi kuguza hata kidogo, haziwezi.
Oh. Oh. Eh. Haina shida. But sasa unaona simu yangu unfortunately imezima na sikuwa na transport fare ya kulipa nini nini.
Mhm. Aha. Ai, face sikushtue.
Unaona sasa ita
Ndio hii fare. Sitakufikisha.
hii iko sawa.
I can see you off. Yeah.
So alafu nilikuwa nimesahau na hii weather venye ni mbaya, kuna baridi nini nini.
Jump.
All right. So
Hello? Sawa, nashuka. Ah, bodyguards wamefika.
niulize.
Yes.
Yani umekataa tu nisilale. Ona, fanya hivi.
Hata tukilala, wewe utaangalia ukuta moja, mimi ukuta ingine, hata hakuna kuguzana. Is you care about na, angalia tu ni late, for real ni late.
Bodyguards wako.
Basi, is there next time? Ona, ona, ona. Basi kwani story zangu zilikuwa boring? Kwani story zangu zilikuwa boring? Ona. Eh. Baby girl, sweetheart. Eh, sugar, cupcake, honey badge. My. Ni nini mbaya umeboeka? Relax my pumpkin.
Sasa unapenda tu kuniita very cheap name.
Ai.
Sasa what is pumpkin? Unaniita tu malenge surely. Malenge.
Ai baby girl. Sikukuita hizo ndio ni jina sexy. Hizo ndio sasa.
Sasa from today you be calling me expensive names. Ati sasa pumpkin, babe.
Kwani what has changed? Expensive names.
Eh, expensive.
Okay, bas my petrol, my car insurance, eh? My baby formula, my Pampers, my Bentley Bentayga, Eh?
Hizo ziko sawa. Utakula nini nikapike?
My normal usual. Hii jenda kwani kuna shida gani?
Arms to hold me.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
My lord, I wonder. Yeah? I wonder.
Oh! Somebody, oh! He needs some milk.
Very nice. Hi babe, how is Shags? Hello, hii si simu ya Agi?
Najua Nairobi mnamuitanga Agi, lakini huku reserve sisi tunamuitanga tu ati Mama Gift. Kwani hakukwambia ako na mtoto? Agi ako na mtoto hata amefanya 8. Mtoto amefanya 8, tunataka tumpeleke Teremi. Unajua ni wa mwisho wa 844. Wanafunzi wa mwisho wa 844. Agi alibahatika sana kuzaa mtoto wa mwisho wa 844. So hata ndio huyo amefika. Mama Gift. Umemaliza maziwa kwa hiyo kiwele kweli wewe? Make sure umemaliza, kama hujamaliza maziwa kwa hiyo kiwele
They never had a pretty girl from Joburg. See me now, and that's what they prefer.
Dear God, I feel this is my true love. Hebu ona tu. Huyo naye kuachana. Labda tu niwachane na marafiki. Babe, relax, feel comfortable, eh? From today, this is our house.
Okay, babe.
Okay?
Jesus!
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Babe. Babe.
Le monde part en couille.
Babe.
Non.
Babe, lala. Babe. Yes.
Babe, by the way, unajua kuna friend wako mwingine hapa ananiangalianga vibaya kila time. Umcut off, sawa? Alafu by the way, unajua kuna couple zingine wanafunga hapo chini kila saa wanatembea pamoja na waenda. Ni unaona akiendana? Babe, alafu unajua wigi yangu pia mimi siipendi anymore. Imeanza kukaa vibaya, mimi siitaki. Alafu babe, kuna watu wengine hapo kila saa wanashindanga wametuangalia vibaya na mimi siwapendi.
Babe, there is something we want to discuss moving forward.
Let me use the washroom 1 minute, babe, okay?
Okay, sawa.
I'll be back.
Okay. Hey, is she really the one? Yeah, is she really the one? Is she? Hey.
Settle down, settle down. Good morning, class.
You're loud. So Miss Maya gives us a few minutes to meditate.
Anyways, aside from that, she greets us in our national languages. Like for me, it's French, so it's bonjour.
Ah, bonjour.
Comment allez-vous?
Ah, comment ça va bien, Kiparangoto? What about you?
I'm Spanish, so it's hola.
Como tale, tale, u. But let's not concentrate on that. Take out your books, take out your books.
No, we don't use books, we use iPads.
Yes, here we are pro-environment. Save the trees.
Hashtag go green.
Oh, the hashtag. You know, the hashtag is a good book. I read it online, but...
No, it's not a book, it's an initiative, like a hashtag.
Yeah.
Okay, let's not concentrate on that, okay, guys?
Okay.
Let's interact. Let me know how you do it here.
So what are your pronouns? I go by it.
Eh?
And I go by they, so it's they and it.
So a pronoun is a naming word. So you are they and she's it.
Yeah.
Yeah, which one is yours?
I am whom I am.
That's not a pronoun.
Guys, let's not concentrate on that, okay? Let's move forward, right? Okay.
So what's your name?
My name, Mr.
Yeah.
Arvin Sonyoso.
Is that a pet's name?
Who names a child like that?
Guys, okay? Let's be respectful, okay? Even the Bible says respect your elders. Are you getting me?
Okay.
There is time for jokes, there is time for seriousness, okay?
Okay, so where are you substituting from?
Come again.
Where are you substituting from?
Substitute like football.
Like the school, which you're from?
Oh, the school I come from.
Yeah.
Yeah.
Tudibor Secondary School in Congo.
Is that a spell?
Wetin be this?
Sounds like a curse.
Wetin be this?
I think there is a misunderstanding, guys.
Sijafurahia. Nimetoka chama na sijapenda chenye nimeona.
Kwa nini ma'am?
Imagine kama ameintroduce the youngs wake na wametuita harusi in 2 weeks Mombasa, kila mama dege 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 kuelekea. Wewe ni nini kinachokufanya usiniletee Beyonce?
Ma'am, it's all about time.
Time gani? Yeah? Time gani wewe ni nini kinachokufanya usiniletee Beyonce? It's good for them, si ndio? Kwangu sio good, kwako? You?
Ma'am, nipatie tu time.
Time gani? Nimekufanyia online shopping. Kuna wasichana nimeona huku.
Wetin be this? Wetin be this?
Wasichana jeje, vidosho, watoto libolibo. Watoto gudaguda. Ni nini kinachokufanya usiniletee wasichana kama hawa? Kazi ni kuletea class 2 dropper.
Ma'am.
Wasichana wanakaa tu pwa.
Huwezi elewa.
Siwezi elewa nini, idioti? Eh? Ama hauna confidence nilikuwa nakushika mkono na kupeleka?
Ma'am, huwezi understand.
Siwezi elewa nini? Idioti. Ama ni kizungu huna?
Jesus, Jesus, Jesus.
Ama ni nini huna basi nielewe. Ni nini huna? Ama kuna formula? Is there a formula?
Ma'am, there is a formula.
Ni gani hiyo?
Ni Huwezi understand.
Naweza kusaidia? Si wewe ni university material.
Eh.
Na mbona huna hiyo formula ya kushika wasichana libolibo kama hawa? Mbona?
Huwezi understand.
Siwezi elewa nini? Give me an understanding. Haraka.
Ma'am.
Utachika hapa ukiniambia enda ukafikiria maisha yako na huko. Siwezi elewa.
Ah, karibu.
Asante. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mtumishi wako Baba, tunaomba ubariki kila kona ya nyumba ya mtumishi wako. Bariki wafuasi wako Baba, unaona? Takasa kila nyumba, takasa kila kona Baba. Tunaomba ubariki Baba kila nyumba, bariki kila kona, bariki na wale wote ambao wanaishi kwa hii nyumba. Bariki. Hakuna Mungu kama
Amesema hiyo sleepover ni how long?
Kwisha wewe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako, mtumishi wako ametupatia maji Baba, tumeona hajaweza kuafford soda, lakini tunashukuru kwa sababu kuna watu ambao wako kule Turkana hawajapata chochote. Naomba tunapokunywa petu kutumikia vyema. Amina. Praise the living God. Takasa. Takasa Baba, takasa. Oh yes. Amina. Oh yes.
Sasa hizi ni gani? Hao watu wanajua ni saa ngapi?
Takasa Baba. Takasa Baba. Takasa Baba. Unifanye kama upendavyo. Takasa Baba. Unifinyange, unifinyange.
Ndugu, ni wakati wa morning. Jesus Christ. Ndani kabisa. Here we are. Here we are. Here we are.
Asante.
Eh? Open your eyes. Surprise!
Idioti kwako.
Is there a problem?
You said you're taking me on a date, sio kwako.
But see, out is out.
So juu nimekuwa nikikataa kuja kwako, you're using a blindfold ndio unilete kwako.
Hapana, sio hivyo.
Really?
That was not even my intention, you see. Nilikuwa nataka tu ukuje, we have some drinks, some snacks.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus,
Jesus.
We read the Bible, then you can leave.
Ah, blood of Jesus.
Ama kama unaniko basi na some hidden agendas, the door is still open. You can leave.
It's because you're a nice guy and you're not like other men. And you've got my favorite drink, Fanta.
For real?
Yes.
Cheers.
Cheers.
Hey, have some snacks pia. Have some snacks. Eh? But I tell you.
Oh, mumu not too much. Oh, mumu not too much.
Shalom.
I do for the culture mimi. Culture na catch. Nishatwa masingo unataka project yangu ni art.
Yes. Niaje madam?
Poa sana.
Niambie.
Aki, mabeshi wangu alisema tulete boyfriends zetu wajuane.
Wajuane.
Yeah, I need to hire you for a few hours.
Eh?
I need to hire you as my boyfriend for a few hours. Is that okay, please? Aki, please, tafadhali.
Unataka nikuwe boyfriend yako for?
I'm in dire need. For a few hours, Aki.
Haina shida.
Iko sawa?
Iko sawa. Mna miti wapi ndio nikuje?
Pale Prime Suits.
Prime Suits. House number?
G3.
Prime Suits G3. Prime Suits si moja.
Hii moja tu.
Say no more.
3 p.m.
Say no more. I'll be there.
3 p.m.
I'll be there.
Aki.
I'll be there. Si ni introduction tu, hakuna kuongea mingi.
As my boyfriend.
Haina shida.
Sawa.
Sawa sawa. Nifanye tu vitu yenye maboyfriends wao hufanya. Hiyo tu ni act tu hiyo.
Yeah.
No problem. Haina shida.
Prime Suits, Prime Suits.
See you there.
Yeah, Chila the prophet.
Yes.
Nasema na unaona kihappen wa
Come in.
Walikuwa famous.
Hi, Jay.
Hi, Big. Hey, karibu.
Asante.
Kuja mapema.
Lazima ni keep time.
You look good.
Thank you. Hi.
Hey, sasa.
Poa sana.
This is my boyfriend, anaitwa Mobizo. Mobizo ni best yangu sana. Anaitwa Viv.
Oh, nice.
Oh,
Nice to meet you.
Nawe si mgeni huku, you know you're right on the kitchen.
Mazi.
Anything you want.
Mnakaa very cutesy.
Hey, one year, one year. Hey, one year si mchezo.
Hata ndio huyo mtu wangu. Welcome.
Eh? Ah, kumbe siko late. Ni hapa. Ni aje jamaa bwana, uko fiti? Sasa madam. Dogo tena we. Oh. Hi babe. Naitwa Arvin Sonyoso. I am his. Kulikuwa na kitu kingine introduction.
This man.
Ah, we. Kwani tuongelee nje? Unataka kuniruka bana? We, nimekaa industry, najua mchezo wa town bana.
Hizi ni ma what those?
Nini hizo kwani nimefanya nini?
Guy, architect mzima unavaa hivi.
We usiongelee luku yangu, unajua luku yangu ni all access. And you need what you order.
Hadi unanuka jasho.
Bana, hizo ni vitu bana necessary sahi bana. Nicheze maziwa mimi nijitoe bana.
Guy, si hata ungevaa suti.
Ati? Ati?
Oh God.
Ati wewe nicheze maziwa nijitoe.
So unaniaibisha kwa marafiki zangu.
Nicheze maziwa. Unataka nipige nduru ambie alikuwa kipi? Nitapiga nduru nicheze maziwa nijitoe. Exchange of goods and services fast. Nishajitoa.
Guy, lakini at least next time make an effort.
Next time wewe wacha mambo yako.
Brother SB4, I love you so much.
Let's do business, bro. Let's do business.
Hi, Vingo. Yeah. Ulisema una date for love.
Ati architect of all the people.
Kai.
Mbona na budget ya Masai?
Piga best yako advice.
Sasa ule nilikuwa nakwambia. You see this one?
Today I must open up nimwambie bana nampenda. I don't care what is going to happen. The worst she can say is a no. And a no can never kill a man. Eh? Wacha mimi nimwambie bwana, kwani iko nini?
I think you can expect mtu siko najua nakuja saa hii mapema.
What?
Hi.
Hi.
Eh, umefika mbio.
Hey, I told you huku iko kwa far. Very familiar territory. Because I have friends. Thank you, thank you.
Have a seat. This is my friend, I talk Chris Baby.
Hi, Chris baby.
Hi, how are you?
I'm good, I'm good.
Yeah.
Yes, my name is Arvin Sonyoso.
Your name? Who?
Arvin Sonyoso.
Hiyo ni jina ya Kiafrika kweli?
Yes, internationally they call me Arvin but locally Onyoso.
Achana hiyo, back to our types.
Back to our type. So I was saying, birds of a feather, babe. Umefanya nikaanza kupenda locked men kwanza shoulder length.
Nimekuinfluence.
Umeniinfluence wewe.
Alafu zikuwe natural hizo, no, tukonde tu, kila mtu ako nazo.
Hiyo length na ziko na dye.
Right? Alafu sasa acha nikuongeze ka point kengine, akuwe na ka piercing. My lord.
Aina gani studs, si ndio? Hizi tu za hapa.
Eh, studs, acha na hizi refu sijui ziko na misalaba sijui
Ehe. Ehe. Na kwe light skin na pink lips.
Na tumacho.
Leo umemaliza.
Oh my days.
Ah! You do agree those are good qualities, right?
Unafanya hadi you agree, right?
Yes, because whatever the heart wants, the heart should get.
The heart get exactly.
Yes.
Na kwe ana like mtu wa gym anakuinua hivi kwa ceiling.
Masculine. Misuli tinginya.
Hey,
Do you work out yourself?
Do you work out?
I don't work out, but I work from home.
Oh, working is working.
Yes. But you know what I usually say, as long as mnaweza inuana kimaisha, it's okay.
Aha.
Because you should love somebody from your heart, because the heart is made of strong muscles.
Roho tena.
Yes.
Nyinyi semeni Kenya mtasema, lakini mimi siwezi post roho.
Nika upiga ultrasound ya roho ya mpoa alafu una post surely.
Sasa Mmeng'ara nyi wawili lakini unamficha na actress.
You can't do that. You can't do that. Come on.
Hautashika roho mkono in public.
Babe, unajua mimi sijapost gari kwanza. I wanted you to guys to see it.
Ilishafika?
Yeah, ilifika.
Oh my days.
But sasa siwezi post tu hivyo.
Sasa hii ni ma road trips, road trips.
Hey, road trips pale kwenye Honda Unyo kwa unyo.
Tunafuatana tu hivi. Hey, that's nice. I'm happy for you.
Yeah, thank you, baby. Is it the guy with the moti?
Yeah.
Oh yeah?
Yes.
What's your model?
It's called a Lexus. Lexus.
I almost Lexus.
Two-wheel drive. A manual V5 engine.
Okay, I don't know much about cars.
But guys, I've just received a Yes, I've just received a text from a client.
That's a nice car. From the wording.
Sorry, I didn't tell you early. You know, being an architect, when the call is called, you have to receive the call and go.
No, it's You just work.
Yes, I know my way.
Kazi muhimu. Tafuta pesa.
Let me just
Huku nje bila pesa mtoboi.
I will revert back.
We jua.
Okay.
Okay. Yeah, it's okay.
Yes. Hello, Bosi.
Nice to meet you, Onyonyo.
Bosi.
Wewe bora ataitika.
Pia wewe unatoka watu kwa.
Mimi ni type yao, si type yangu.
Na ni mbona unamuentertain?
I'm just nice naturally.
Nani anatembeanga na shati ya Masai in broad daylight?
Hello? Tuko kwa mlango? Eh.
Ah, nice. Karibu.
Na wewe ukiinvite mtu sleepover unamwambia unaishi chini. Unajua nimepanga stairs mingi sana.
Na huku niambia uko na mtoto?
Ah, wewe acha maswali mingi, unajua umetu invite sleepover, sleepover, chichu the bed, over the bed. We've come to sleep over the bed. Kwanza nimechoka sana, hebu nishikie huyu mtoto. Nishike. Mzito bado usimwangushe. Hey! Papa, kuja. Na kuna chakula. Chakula tangu asubuhi.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Usifinye mtoto.
Baba.
This man.
Baba.
Ndakumwamusha.
Baba, siende ucheze nje.
Ah. Saa 6 usiku anaenda kucheza nini nje?
Oh, mumu not too much.
Tulale, to sleep over.
Sisi hatuna nguvu. Sisi hatuna nguvu yoyote.
Make me sweat, make me harder. Make me
All the time I was knocking huko unanisikia. What is this?
I was deep in spirit.
Jesus, Jesus.
Deep?
Hey, in spirit.
This man.
Babe, you don't love me.
That was the statement that I was waiting for. Si wewe unasema I don't love you, I don't show you my love loud. I want to take you somewhere special, babe. Relax. Relax, I want to take you somewhere special. Si wewe unasema jua ati una complain.
But baby, I need to get ready. At least shower, nimechoka.
Hapana, we relax. I want to show you love. Si wewe unasema I don't show you love.
Lakini si
Let's do this, babe. You need to be beautiful for me, right?
Yes, I need to be beautiful.
Go get beautiful, basi. Then we leave, si ndio?
Yeah.
Okay.
Thank you.
Okay.
Lemon parankui. No.
Hello.
No be juju be that.
Nipatie tu time.
Hebu niache.
Basi niambie tu hata jina.
Hebu niache.
Usipa niambie hata jina. Unaona hata leo nimekufuata kwa nyumba yako nikuambie.
Ni nani?
Bwana Yesu asifiwe mama. Kitabu cha John inasema, for God so loved the world that he gave his begotten son.
Wetin be this?
Nimekuuliza wewe ni nani?
Mam, huyu ndo amekuwa akinisumbua kwa hii ploti.
But hapana, nilikuwa
Nyamaza.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus.
Shalom.
Oh, yes. And we have planned a lot of things. Oh, yes. May they go as planned. Yes. Itaenda ambavyo imepangwa.
Itaenda ambavyo imepangwa.
Thank you. Umebarikiwa. Bro, it is done.
Bro, it's done. Sawa.
Bro, it's done.
Leo itakuwa the final day.
Leo itakuwa sawa.
Tajipa basi.
Tunategea tu shuhuda bro. Sawa.
Hata ndio anapiga, hata ndio anapiga.
Ndio huyo. Okay, thank you.
Hey, hello.
Ni aje?
Poa.
Manze akipole. Nimeona hata call yako nikakumbuka nilisahau kukwambia sita manage.
Ati nini wewe wacha?
Ai uanga bad. Iza jo.
Wewe unajua mpaka nimenyoa ati hautakuja.
Pole, utaniforgive.
Yaani ameni yani? Eh. Yaani majamaa mna huruma yani. Eh.
Unajua shida nini na kuanga nini?
Majamaa ilikuwa kafudi ya mimi na mdemu wangu.
Haina shida.
Hawezi man.
Kama hutakula acha tukule.
Si amesema itakuwa ngumu. Mzee anza na hii.
Mtu ataendeleza hapa niingie hii sekta.
Amesema itakuwa ngumu.
Wajamaa lakini.
Fanya hivi usilie. Sasa hii lia lia lakini umeshiba sawa.
Wajamaa.
Wewe kesho jaribu tena.
Ati?
Tuta tukuombea jaribu tena unacheki.
Wajamaa lakini
Hakuna cha lakini kula Lia kama umeshiba.
Amesema preparation.
Inakuanga better ulie kama umeshiba.
Ah,
No matter what you are going through in life, make sure you eat first.
Kumbe ni Aviator unacheza?
Pepea na mita kwa Maybets Aviator.
Para bailar la bamba, para bailar la bamba te necesito una poca de gracia, una poca de gracia pa' mi patria y arriba y arriba, ay arriba y arriba, por ti seré, por ti seré, por ti seré. Yo no soy marinero, yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán. Bamba, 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 bamba. Para bailar la bamba, para bailar la bamba, necesito una poca de gracia, una poca de gracia pa' mi patria y arriba y arriba.
Gosh, you're finally here.
Yes, I'm good.
How are you? Are you fine? Are you comfortable?
Niko poa. Niko sawa.
But you don't look comfortable. You're not like the you.
Niko smart.
Hey, why are you not giving me eye contact?
Your house is so big.
Yeah, but guess what? It's big enough for me and you.
So how long do you take to wash your clothes?
Not so long, but you can do other cleaning.
Hey, what do you think of people still climbing Mount Everest?
I can show you other mountains to climb.
Do you think financial bill cap 242 is okay?
Ay, why are you so different from your text?
Actually, I forgot to tell you, I had a meeting with a client. And
No, but you said you're jack of all trades. Sometimes you're a plumber, a lecturer, a construction worker, like some sort of Johnny.
But I'm not Johnny, I'm Damian.
So what about our night scenes?
Let me receive this call. Bossy!
You're supposed to rock my world.
Welcome to Fun Trivia. Question 1, Joy.
Yes.
What is 5 times 2? Then the answer plus 3.
13.
Wow, congratulations. You can sip your drink. And as she sips, Idioti, question 1.
Yes. Yes.
What is the logarithm of 5? And then the answer to power 2, divide by 3, then into brackets 5. If you don't know, don't pretend to be thinking. Don't waste our time.
Pass, pass.
Yes, thank you. Question 2, Joy. How many colors do we have in the rainbow?
The rainbow has 7 colors.
Wow, congratulations, you can sip your drink. As you sip, question 2, Idioti.
Yes.
A matatu leaves Mombasa at exactly 9:30 a.m. Another matatu leaves Nairobi at exactly 10:37 a.m. Assuming that they travel at a constant speed of 110 kilometers per hour, what is the age of the driver who leaves Mombasa at 9:30 a.m.?
Don't pretend you're thinking now, Jui. Can you get out? Get out! No, leave our soda. Watch soda.
Leave our soda alone.
No.
This man.
Mom, who's this guy?
Na kwani hii msamaha kumfikia?
Si unajua ulitughost na umerudi tena kama ghost, na sikuwa nadhani nitakusamehea ya ukweli, sasa sikumwambia.
Hai.
Mom, his Uncle Steve coming today. He's more better. He keeps me company every time. This man is boring.
Actually, I'm not boring. I'm your father. Okay? I'm your father.
But Kina Shusha and Kina Auntie said that I don't have a father.
Actually, Yes, and I went to bring milk, and here is the milk.
He's your father.
Why did you take so long?
We, wacha niende niwalete mkate.
Tena umeenda. Alikufa. No, I stay alone.
You stay alone? Ah, fantastic. Now we have all the time to know each other better.
You know. Wacha.
Eh?
My small sister is around today.
Ah, even that's better. Inafata akuwe hapa, akuwe aanze kujua in-law mapema. You know this thing, eh?
Ajue nani?
Ajue in-law mapema.
Mama mfani,
No, let me tell you one.
Joy, Joy, I'm hungry.
You want food? Sawa, let me make you something to eat. Just a minute.
No problem. Take your time. Yes.
Hi, what's your name?
My name is Max.
Max, like my dog.
Eh? Your dog's name is Max?
Yeah.
You know this is a common name, eh?
So what kind of car do you drive?
Eh?
What kind of car do you drive?
The car I drive?
Yeah.
Hey, hey. You know, there are different type of cars. There is manual, automatic. So there are so many. Yes.
You don't have a car?
Not that I don't have, but there are so many.
But Joy's other friend had a Mercedes and he used to take us out.
Ah.
Yeah.
He's a good guy. God bless him.
Yeah, God bless him. So, okay, so what kind of phone do you use?
You know, let me tell you, phones are distractions, eh? Phones are distractions. Like, you know, this thing, you'll just understand them as time goes by.
But my iPhone 11 is not a distraction.
Oh, it's not a distraction?
Yeah.
But you know this thing. But
Nimekuwekea food huko, enda ukule.
Tumebond.
Umefurahia sasa?
We have bonded.
Si ulikuwa unataka kuja jua na sijui na in-law sijui nini.
Yes. But you know what? I've just remembered there is a client I was supposed to have a meeting with. Unajua hii kazi yetu hii mambo ya Yeah, I have arrived, but I've just remembered.
So you just arrived. You just arrived. Come on.
You know hii kazi yetu ya nini architecture, meeting ikitokea, nini meeting, I have to rush. Let me just go sort it out. Then forgive me, makosa ni yangu, okay?
Haya,
But I will see you around, okay?
Okay.
I see you I know my way.
Can I take you out?
No problem. Just take care of the kids, eh?
Yaani mtoto mdogo amenikimbiza hivi na kisungu na lifestyle na venye nilikuwa na plan kukuja kufanya negotiation na mari kwa hii boma. Hey. Ah, ah.
I hope ni mimi.
Si ni wewe.
Rula haija change. Bado ni elimination.
Ah,
Fanya hivi. Relax. Fanya hivi. Fanya hivi. Majamaa, fanyeni hivi. Okay? Listen to me, it's my turn.
Tucheze, Buda acha vitisho, cheza.
It's my turn. Sijaanza kucheza hii kitu juzi. Majamaa.
Una waste time.
Mnipatie spade nikiwa kadi.
Spade tu. Spade Haya ndio hiyo basi.
Spade nikiwa kadi.
Swali na jibu pale.
Ndio Twende.
hiyo nimeweka.
Relax, relax kila
Nataka nionyeshe kitu naijua. Niko na experience.
Cheza kelele.
Wacha kuwaste time.
Ya kwanza. Kula relax. Kula 10.
Buda bana, mbona umeniharibu game?
Rule ni rule, elimination msee.
Rule ni rule. Rule ni rule. Rule ni rule. Rule ni rule.
Et dans le bruit, je cours et j'ai peur. Est-ce mon tour?
Hi, cutie. Hi, can I have your number?
I don't give up my number.
Actually, I'm new here. I just wanted to know some workout routines. You see, like in my, just give me your number.
Which ones do you
I will text you so that you can send me the routines, okay?
Okay, no problem.
Yes, so your good number is 07. Yes.
Then he was bullying me the whole time.
Nini wewe?
I was training, then he came.
Wewe umeamua demu yangu atainua chuma wrong, eh?
Hapana bosi yangu.
Wewe ni nani?
Mimi ni trainer.
Wewe ni trainer.
Yes.
Kwa hiyo mimi nakaa player wa darts.
Hapana bosi yangu, mimi ni trainer.
Wewe ni trainer.
Bosi yangu, Yes, kuna attachment.
Wewe ni trainer. Au kuna attachment.
Yes.
Au unataka attachment? Kuja nikuonyeshe attachment ni nini.
Boss, mimi bosi yangu, tunaweza elewana.
Unataka drink?
Huku umenimiss, acha na drink.
Ala, what's happening here? Eh?
Babe, it's nothing, it's not.
I hope hamjafanya kitu yenye nafikiria. I hope hamjafanya kitu yenye nafikiria.
Nani sasa? Nani? Acha ufala. Si uliniambia una boy? Nani alinileta huku?
Sawa, badala tujitoe kwa hii nguo unashinda una.
Nani alinileta huku? Nani nini?
Ah. Mko na bahati ya mkunywa hii Fanta yangu. You can continue guys, continue.
This man.
You can continue. Muendelee.
Lemon parankui. No.
Yes, nani? What is it? Eh? What's wrong? Shida nini? Why are you restless?
Siko rest. Sasa
Nini?
kuna ka issue kidogo tumefanyika.
Issue gani? Issue gani?
Unaona sasa nilikuwa nimeenda mall na gari.
Gari yangu.
Eh, so hata ndo ulinipatia babe.
Ni sawa. What happened?
Sasa nikirudi kwa hii junction ya kuingia kwa estate nimegonga light ya mwenye alikuwa mbele yangu.
Umegongaliza gari ya wenyewe?
Babe, ni light tu, sijaguza part ingine. Ni light.
Hiyo gari kwanza, hiyo gari inakaaje?
Ni refu hivi ka Nissan Sunny, Nissan.
Akani sansani haina shida. Hebu tuende tusort hiyo issue mara moja.
Haina shida. Sasa kuja nikwambie sasa.
Ah, tuende tusort.
But nilibamba yenye nafikiri hata sisi tunaweza weka the same idea kwa gari yetu. Alifungua hivi mlango hapo chini kwa tarmac imeandikwa B na two wings hivi, lakini mimi hizo wings hazikunifurahisha.
Eh?
Si naweza andika yetu D. And then ndani iko na lights. Hapo kwa roof iko na two stars. Then hiyo inaweza kuwa na hiyo. Alafu rangi yake ya juu like kwa rooftop hapo juu na body rangi tofauti. Then hiyo inaweza kaa vizuri.
Babe, hiyo ni two tone.
Yes. Tuto nini?
Hata si base model, logo yake kwanza inakaaje?
Hapo mbele si imeandikwa tu B alafu iko na ka ilikuwa ka bad kana ka hivi. Kwani Bentley ya asi Bentley nimesikia wakimuita bosi bosi ndio maana ameandika B kila mahali kwa gari.
Babe, umegonga Bentley. Hiyo ni Bentley. Babe, yani wewe ni fala aje? Babe, unagongaje Bentley?
Babe, sasa fala si wewe uliniambia, sikia uliniambia indicator ya gari inapiga hivi. Sasa yake ilikuwa inafanya hivi. Sasa mimi nikafikiria nataka kutanisa mimi nikapita hivi nikagonga light ya hapa.
Babe, hata uogopi kuongea.
Sasa nimedu.
Babe, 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 na gari iko wapi?
Babe, ulisema indicator inafanya hivi. Wameacha nayo nafungua kasema niite mwenyewe waongee.
Hata hiyo ni hasara tu kuachia Demio. Juu hata hiyo Demio, hiyo bei ya Demio haiwezi nunua hiyo lights ya Bentley.
Babe, ni light. Sikupigia ile mtoto wa ngara hizi kosa hiyo.
Babe, hata nikipigia insurance hata nataka kusikia hii story. Babe, umegonga Bentley sana.
Basi tuende muongee.
Haukuwa unajuaje hiyo ni Bentley? Haukuwa unajuaje?
Tuende muongee kwa wanaume basi juu ni kama tuelewani.
Babe, haukuwa unajuaje tembea.
Sasa mimi nitajua Bentley.
Haukuwa unajuaje wewe?
Tuende tuongee basi pole.
Nagonga Bentley. Ah, wacha kuongelesha toka.
Pole basi pole.
Haukuwa unajuaje? Ah, mimi sasa kusikia wenda msoti hiyo story kama watoto wa Mungu. Endeni muagree, mimi siwezi ingilia ngori yenye sijui. Was the surgery successful? No problem.
Hey, nani ako hapa?
So just get me some erythromycin. Okay. Sorry, daktari, let me call you back. Niko na client. Thank you. Yes, boss.
Nikuulizaje, unaweza nipatia dawa ya tumbo? Taka dawa ya tumbo.
Ya tumbo?
Eh.
Venye nakuona, you need this. You need this Resa anti-acid. This is only 3000 Kenyan shillings. Kwa sababu nakuona venye unakaa, you look really stressed. I'll give you this one, antacid. Hii inaambatana na hii. Ukikunywa hii lazima ukunywe na hii. Then kwa sababu nakuona like you know your body needs the red blood cells to count to be more, okay? I'll give you Cipro B plus. Hii itakusaidia sana ndugu yangu. This one is 3000. I'm giving, unajua usishtuke sana, nakupatia hii because I really care about your health, okay? Nakupatia Osteocare. Unaona hii sasa? Kwa sasa you are feeling weak. Lazima nikupe hii so that imeandikwa, so sasa ukiwa mgonjwa you are weak, okay?
Boss, hii ni ya bone hapa imeandikwa bone.
So we need to take care of your bones. So hii inatoka na 4000 peke yake.
Ai.
Boss, mimi ndo nakwambia this one is Loratin Fast. Hii lazima umeze before ukule. Sawa? Hii unameza before ukule. Alafu sasa ukishakula ndugu yangu nakupatia hii dawa inaitwa Relief MR. Sasa hii Relief MR ita relieve hiyo ugonjwa ambayo uko nayo na inatoka na 4000.
Ai boss, mimi nilikuwa nataka
Na sita, wacha nimalize ndugu yangu. Na hii sasa inaitwa Bonisan. Sasa your body is like a child's body.
wewe acha. Hii hata imechorwa mtoto hapa imeandikwa hata ai.
Si ndio?
Wewe man.
Mwili yako sasa ni kama
Mimi nimeambiwa hapa nachukua tu Flagyl peke yake nahitaji. Surely.
ni sawa, unajua umeandikiwa Flagyl lakini sasa umekuja kwangu mimi ndio nimekuassess na kuona venye unakaa ndugu yangu. You have to take this. Hii total inakuja 20,000 Kenyan shillings peke yake.
Ah, wewe acha. Mimi nilikuwa nataka tu Flagyl, wewe story unataka kuniambia hapa sielewi hata na maisha.
Ona boss, boss. Oh, excuse. Basi fanya hivi, tulia kidogo.
Eh.
Uliambiwa Flagyl eh?
Sema Flagyl nini unaanza kuniambia hapa 12,000 nini umevaa mpaka da watoto hapa?
Usikuwe mkali, I'm just trying to help you, okay? Najua uliambiwa Flagyl, uliambiwa mara tatu, okay, 4 days, 3 times, okay. Haina shida. Unajua kampuni zinakuanga tofauti, alikuandikia Flagyl but hii ni Trogyl. Bado tu ni the same company inatengeneza Flagyl, so hii ni hapa dosi ya 30 bob.
30 bob.
Yes.
Hapo sasa pesa 20,000 pia wewe.
No, nilikuwa nakwambia hivyo because boss, usijali.
Wewe acha. Acha hiyo.
You will feel better, okay? Eh, lakini wanaharibu kazi sasa.
Yoma. Mama. Yoma.
Eh.
Yes, bosi bosi.
Gosi ni za wapi?
Ni naenda room 202 kwa Ivano.
Huko ni wapi?
Ivano is my cousin.
Sasa mtu yote anakuja hapa anasema sijui ati huyo ni my cousin. Sasa mimi nikaweza kuambia Ruto is my cousin, unaweza kuamini?
Sasa mtu anaingilia wapi mkubwa?
Na sasa ndio nauliza, mtu yote anakuja hapa anasema anaenda kwa his cousin, nafaa nimfungulie?
Hapana, ndio nasema tulikuja na Ivano earlier, mimi nikatoka kwenda kula lunch. So nimerudi ni
Ndio nakwambia mtu yoyote, unajua hapa hakuna mtu anaishi anaitwa Ivano hata in the first place.
Ivano wako ama nimpigie simu basi ashuke umuone.
Mgani?
Ivano my cousin.
Mgani huyo? Na wewe una hapana. Na hizi ni nini?
Sasa ni nini?
Hizi ni kwani umefurafura?
Hapa unaweza search basi uangalie.
Ni kusearch kwa nini? Eh? Hizi ni nini?
Kwani unaona niko
Hizi ni nini?
Ni nini mbaya kwani?
Hizi ni nini?
bana hebu bonga na huyu mzee.
Hii ni
Mbona
Unaona niko na si
nini?
ni nini?
uangalie. Hii hakuna,
Hizi ni vitu
Hii ni nini?
hizi ni vitu ze surely.
zangu. Ni nini wewe unaanza kusachata mgeni wangu?
Si umeona hii kwani ni kitu mbaya?
Sasa
Manze.
unajua nyinyi ndio msema muongei vizuri. Yeye anakuja na asemi what is happening.
Kuongea aje?
Eh, manake let me tell you. Si ati nilikuwa na ubaya.
Ala.
Ulikuwa alikuwa na ubaya ama
Sikuwa na ubaya, unajua?
Ako mkali lakini sasa juu
Mkali gani unajua? Wacha kaa chini, kaa
ala. Oh.
mimi ndo nikae ama
chini. Eh, unajua hata nilikuwa nafunga shift. Kimu ndio anaingia.
Wacha huyo anaweza kuwa anaifungua.
Ah, acha mimi bless up.
Sasa unajua nini? Si ati huyo anakuwa mbaya. So Ivano is my cousin. The cousin of the
Huyu.
Eh.
father of my mother.
Yes.
First cousin.
First cousin.
No. The first brother of her mother is my guy.
Na unajua first
Huyu tumetoka naye mbali.
Babe, yani you mean all this is yours?
Yeah, imagine my dad got it for me the other day at 2.5.
Eh? 2.5 cash.
No, $2.5 million.
Dollars.
Yeah. I'm his baby girl, so everything nice for me.
Ooh. Yeah, but it deserves, it's so nice, nice space.
Yeah, how do you feel the seats?
The seats are so good, you see.
They're cashmere.
What? You mean these seats are cash bail?
No, the material is cashmere.
Material is cashmere.
Yeah.
Mia, see, Mia is 100, so you paid cash for Mia.
No, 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 no. The seats were 500K on sale.
Hey, 500,000. Yeah.
Yeah.
But it's nice, it deserves the amount, you see?
Yeah, for sure, for sure. So what will you have?
Yes.
I have some like aged Cabernet Sauvignon. I have some champagne. I have whatever. What do you want?
Maybe a cold H2O.
Ah, distilled or sparkling?
Whew. Do this, babe. You know, I have some allergies. I forgot to tell you. So we can do this. We can just wait.
Ah, okay.
Then as time goes by, I guess I will need it.
Oh, so okay, basi. Then can we have some seafood? I'm thinking of maybe getting lobsters or oysters or sushi. It's been a while. What do you think?
I don't eat a lot. Then I have,
Ah, I can get my chef to do some little portions. It doesn't matter.
you have somebody who cooks.
Yeah.
Okay, then maybe we can just do some locally sourced baby sharks.
Which ones are those? Speaking of which, let me get my phone so that you can order those baby sharks of yours.
Yes, yeah, you can get the phone. Yani babes ni onge kopi mar fulu kata omena. Watu mnaishi vizuri.
So, babe, my phone is off. Actually, we can just go. We can use your car. And speaking of which, I didn't see your car at the parking. Where did you park?
Okay. Just a minute, babe.
Oh, that's a teaser. I have one just like that in my bag. So cute.
Teaser.
Taser.
Teaser. Yeah. Whew. I forgot to tell you, you know, I had a meeting and
What do you mean you have a meeting on a Monday? When you don't have like mental off days whereby you just to get to interact with yourself, be in your zen, in your aura, do some yoga, relax. You don't have that?
you know the nature of my job, being an architect, you have to go there when the call is called.
Ah.
I just have to receive the call and go.
Mm. Kwani how much do you get paid in a day? I can pay you for that.
Eh?
Yeah. My dad has the money, so just give me your bank details. And
Do this. Let me just receive this call.
oh, that's a phone.
Babe, kiutututoini too cute.
Very beautiful.
Hata sisi tunafaa tu plan vile tutapata firstborn, si ndio?
Unataka firstborn? Okay, let me ask mom nione what her opinion is about that.
Ask mom.
Oh, Mumu not too much.
Babe, babe, utakula nini sasa nikupikie?
Oh, let me call mom nimuulize unaweza nipikia nini.
Mom tena. Ah.
Aki mom, stop.
This man.
By the way, mom, unaweza ni advice aje? Kesho niko na interview and I'm planning kuvaa trouser black. Naweza vaa na boxer short ya red ama pink. Eh. Okay, bye mom. I love you.
Babe, aki leo wifi iko slow.
Yes. Ah, nilinotice hii shida kitambo, hata nimetoka kuongea na mom tu sahi, amesuggest we change to Vijiji Connect Home Fiber. Ye utumie hiyo, amesema wako fast, reliable and convenient. Alafu bei yao pia ni pocket friendly. We can afford that.
Yaani kila kitu lazima uulize mamako, kwani mimi huwezi niuliza?
Ama uko na option nyingine?
Hapana, pigia hao Vijiji Connect.
Next. Yes, kijana.
Yes, introduce yourself. What's your name?
Mambwembwe.
Ma?
Mambwembwe. MAMB.
It's okay, it's okay, it's okay.
Okay.
Mambwembwe ni jina ya mtu.
Go ask him.
Okay, sir. What is your talent?
I'm a rap dancer. I rap while dancing.
This man.
You rap well?
While dancing.
Proceed.
You put it down like New York City. She never loved me like New York City.
Kijana, no, no, shut up. You are rapping while crying, kijana. You are not rapping while dancing.
Umelia kuliko kuimba na kudansi.
I've been doing this thing for 15 years, rap dancing, and the last time I did it was in the White House for the president in UK.
Get out.
Okay, toka, toka.
Hakuna talanta hapa.
Okay, next person kindly.
Then do this. I can see you have a drink there. Maybe you can.
Kijana, how many problems do you have? You don't have a talent, you don't have a drink, you are hungry. Can you choose one problem and sail with it?
Kindly, eh? Nini utoke.
A drink for motivation. I will come next time.
Okay, if this is what it takes to have you go away for good, kijana, go and do not come back.
Yes, thank you very much.
Out.
God bless you, sir.
Good riddance, get out.
Okay.
Watu wasota out before wafike hapa.
I think tunahitaji hardship allowance.
Mungu wangu.
Yaani Manu, uliamua utazidi tu kuhurumisha hapa Jobless Corner.
Wewe sasa nini bana? Si kama ni job ungenitafutia basi.
Buda, shusha kiburi nikupige connection.
Connections gani?
Buda, unajua connection yenye niko nayo unaweza connect wewe na familia yako mzima.
Ungekuwa na connections basi si ungekuwa ni connect nikapata job.
Ah, anyway, cheki fanya hivi nisaidie na so mbili.
Hiyo story yako tunajua, hiyo script tunaijua kila time. Nipatie ati 200 simu yangu imezima. Nitumie 500 simu yangu. Na ulipangi.
Nani amekuambia hiyo?
Aulipangi si tunajua.
Aje, Buda, kama ningekuwa na hiyo roho, Osto angekuwa mahali amefika.
Hakuna Osto mgani?
Osto mmoja bro.
Osto mmoja mwenye najua.
Ai, hata angekuwa hapa angekuambia ukweli. Osto kwangu mimi ni mtoto mdogo, ni kama mimi nimembadilisha Pampers. Mimi ni godfather wake bro.
Hakuna bana. Godfather wa Osto.
Asi basi angekuwa hapa angesema ushuhuda.
Eh?
Osto.
Eh?
Ati huyu jamani godfather wako.
Inakuwaje? Nani?
Anasema wewe
Godfather. Huyu Master PR.
anasema wewe ni godfather wake.
Eh? Buda, unafaa uache hizi PR zako.
Eh?
Unafaa amekwambia story ya connection ata connect na job.
Eh, sema niambia nipige job niache kiburi.
Buda.
Acha kama uongo bana.
Eh? Wacha hizi mauongo. Kuwa tu mtu wa kusema ukweli.
Sisi ni maboys wako bana.
Eh, si ni maboy sasa, si ukitudanganya inakusaidia aje?
Ai.
Hebu bless hii kwanza.
Inakusaidiaje?
Ulikuwa umekuja hadi na kadrink.
Yeah.
Just say the truth.
Wacha speak the truth.
Unajua unaona bro, ni ile tu kuboost confidence.
It will set you free.
Unajua nilikuwa nataka
Confidence gani?
Eh, wacha mambo na confidence, eh?
Shika kwanza hii Austin.
Buda.
Shika hii.
Unajua saa zile mtu anaweza kukusaidia juu ya hii uongo yako.
Utakuwa godfather ya watu wangapi?
Eh, Godfather wa Obienji.
Godfather wa Wololo, Godfather wa Austin.
Obienji amedouble age yako.
Ai.
Eh?
lakini si unaelewa tu hii mambo nini.
Bless, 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 bless.
Bless, bless, fungua, fungua.
Okay, sawa.
Instead of just trying to get out of the valley, out of the trouble, out of the fire, if you'll start saying, God, come in. Let me feel your presence in the fire. Show me your greatness in this trouble. Then you'll have a peace that passes understanding.
Na tukiendelea, remember to tap tap the screen. Thank you Bakari for the jaba. Onyoso, thank you for the cake. Kigroso, I see you, thank you for the roses. Sasa wacha nikuambie, niliambiwa na mtu ili utengeneze msichana hadi atoe sauti ya Kikisii ama Kikorea ni unakunywa Kingfisher. Sasa mimi ndio nikalipia room nikaenda na msichana, kufika huko nikapiga Kingfisher yangu mbili, kuku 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 kuku, kumaliza kupiga hivi nikazima. Wasichana Waluhya wanakuaga watu special sana, they are full package. Wasichana Waluhya wanakuaga na kitu inaitwa sikwembe. Sikwembe ni muscle ya chini ya mguu imefura, inakaa kama ngumi ngwese. Ngumi? Yes, ngumi ngwese. Wanakuaga na hiyo ngumi ngwese, wako na sura nzuri, na ukiangalia hapo hivyo mbele hapo chakula ya watoto inakuanga iko standby, sawa? Na ukiangalia upande wa nyuma wako na makalio mazuri. Wasichana Waluhya wako na makalio mazuri. Remember to tap tap the screen together. Usisahau kutuma, tuma rose, tuma cup, tuma kila kitu. Naona huyo anatuma handout na kushukuru sana. Kuku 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 kuku. Toa hiyo pepo, toa hiyo pepo, toa hiyo pepo kwa hiyo matako. Tikisha hiyo matako. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Tap tap the screen. Tuma lion, tuma bomb, tuma lion iume hiyo pepo. Remember to tuma bomb, tuma bomb unisaidie. Fire, fire, kuku toka toka toka. Kuku kuku.
These roads of flames are catching on fire.
Mambwembwe.
Eh?
Mambwembwe.
Ali!
Unasema nini bro?
Huu ni wewe?
Huu ni mimi bro. Mimi by Benzo.
Eh? Ali!
Usikii nimesema wewe ndo masi nimekusaka man. Wewe nimesema nataka uingie wa kwanza.
Eh? Hebu toa miwani kwanza ni confirm ni wewe.
Ni mimi bro, uamini?
Ali!
Hebu ingia. Ingia bro.
Ali!
I got you maze.
Ali! Ali!
Mambwembwe.
Ali!
Tumetembea sana bro.
Bro, yani unamaanisha tumetoka Mitsubishi to Mercedes Benz.
Sasa ni Mercedes bro. Polite. Alafu si unajua mimi najua mambo yako.
Eh? Eh?
Nataka sasa tupige ka road trip polite.
Unamaanisha nini?
Mazee unashikia nini? Nimekushikia drink yako.
My favorite.
What your favorite?
Yaani umeniletea ka Fanta VSOP, yani a cold Fanta.
Unajua mimi nakujua bro.
Mzae, hata siongei sana.
Piga. Please. Na tu clips hapo hivyo polite.
Washa ignition.
Because I'm happy, clap along if you feel like you know. Yeah. Because I'm happy, clap along if you feel like them is on the roof. Because I'm
Eh? Hiyo ilikuwa noma. Cheers, cheers bro. Pola.
Wewe.
Oh, my G.
Madam.
Ṣolówó tó lè spend on your own.
Leo hata nimekuja na gari, wacha nikupee lift.
Staki.
Na jina yangu basi.
Jina staki na sikutaki, nimepata Jabali.
Eh, madam, ati unasema nini?
Nakwambia nimepata Jabali, wachana na mimi.
Unasema Jabali best yangu jamaa mfupi wa roho chafu. Huwezi kukusaidia madamu, unajiingisha kwa shida.
Nini usikii? Sikutaki.
Jabali ana pesa.
Sikutaki.
Huyu jamaa si mcute.
Nakwambia
Huyu jamaa ana six pack nini?
sikutaki. Na unaniwestia time na naenda kwa Jabali.
Even better. Twende we make things clear level, huyo jamaa ni mweak.
Jabali ni strong.
Huyo jamaa ni mnyonge.
Jabali ni strong.
Si huyo jamaa ni mnyonge.
Twende basi.
Ah, tuende. Na by the way, madam, usione kwa statement moja na Jabali. Mimi sijafika level ya hiyo shida. Hapo wapi Jabali bana? Uko wapi? Unaniharibia nyota ya wife. Hapo wapi huyu jamaa? Jabali, where are you? Where is Jabali? Where is Jabali? Where huyu jamaa ako wapi bana?
Here is my Jabali.
Eh? Mattress. Nilikuwa nafikiria ni Jabali huyu jamaa wangu wa mashida hapo chini. But hey. Yani strong. See, with this one we can cruise together.
Since nilikuwa nimekuja kuinunua na uko hapa, si unaweza lipia to prove you are strong like Jabali.
You be mumu. You think say they wise?
God have mercy upon us.
Hi.
Hi.
Nimelipia Jabali mattress. Naweza tuma mtu wangu akuje ichukue.
No need for that. We always do free deliveries for our customers.
Oh, that's good. So you have my details?
Yes, we do.
Mtani drop ya kwangu.
Sawa, karibu.
Damian.
Yes.
Karibu sana, welcome home.
Thank you.
Yeah, I feel at home. Relax yourself, eh?
Thank you.
Yeah.
Yani, I never thought a day like this would come. You know, you've been my crush for long.
Aww.
And it's okay.
Ebu, wait, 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 ebu kidogo tu, eh? Kidogo, I'm coming, eh?
Okay, thank you. Crush leo ameniinvite kwake. Oh.
Kazoze. Nasema tena na tena na tena, si ukipata siwezi kuavoid. Sina nuks nikinduk piga pap zangu zimeriet na toboa hadi siri na susu kwa bed mara mbili, mi hata sina maria serikali.
Jesus!
Yes?
Damien, are you okay?
Yes, I'm okay. I was just doing some morning routine I had forgotten.
Allah?
Hey.
Okay.
But I'm okay.
But your smell is too happy, eh? I think it's my drainage again.
Yes, you might miss your drainage. Yes, that one.
So you come to my room, at least up I call someone to fix that drainage, eh? Come to my room. Kuja.
I don't know why I keep forgetting. I'd forgotten to tell you, I had a meeting with a client. Eh? And being an architect, when the call is called.
No, I insist. Come. Sasa the smell is not giving.
Please, I also insist. In fact, he is calling. Please just do this, eh?
Eh.
Hey, allow me.
Yeah.
Just allow me to leave. Eh?
Ah, Damien.
I will make it up to, I will make it up to you.
I insist. Hmm? Mm.
Babe, see, I can use your washroom.
Yes. No problem. Yes.
Oya mzae, mzae, usijifanye umechoka tu na ndio tumepiga round moja bana. Mzae cheki. Oye, mzae, mzae, wacha kujifanya unalala bana, tunachoma na tulishajichocha. Mzae bana. Mzae, hey, hey, hey.
Babe.
Yes.
We, nimekumbuka kitu.
Nini hiyo?
Niko na early morning kesho na sitaki nikosee client. He's a very serious client. Yes.
So unasema nini?
Please, good night. Sawa.
God have mercy upon us.
Utani disrespect kwa nyumba yangu.
Sina ubaya, nakupenda.
Ni sawa.
Hautani disrespect kwa nyumba yangu by the way.
Pole, wewe ndio ni sawa, ni sawa.
Tumezoeana vibaya.
Ni sawa, nisamee.
Unataka niambie marafiki zako nimekuweka?
Nisamee, hapana, hapana, hapana.
Unataka nikuseme?
Hapana, usishout.
Unataka nikuseme?
Hapana. Ah, Sami.
Kwani ati haijafika bana?
Ndio umefika, keti tu, ndio inakaribia, inakaribia.
Kaka kati yenyu kweli?
Hebu kaa wewe kwanza hata nikwambie, uniambie ni tabia ya mwanaume mzima kukuja usiku masaa 8 senya anajisikia hata asemi kwenye ameshinda.
Hapana, hapana, hapana. Unaanza kuleta maneno ya bure kabisa.
Hapana nini?
Bro, mimi na feel najidate kwa hii relationship. Bro, mimi sipewi attention. Wewe kama mtu akupatia attention tamdate.
Na wewe usinishike hivyo na mimi nakwambia.
Mbona si unipatie attention?
Akuje senya anajisikia na hata haniambii.
Hapana, si relationship watu wana communicate. Mbona hutaki kunicommunicate? Bro, mtu acommunicate na wewe utafanya nini?
Te inafika saa ngapi?
Inakuja. Mtu acommunicate na wewe utafanya nini? Wewe utafanya nini?
Ah, mimi nakwambia tu honest, unataka nimwambie?
Umwambie nini?
Nimwambie.
Umwambie nini? Umwambie nini?
Nimwambie.
Wakwambie nini?
Nimwambie.
Atakwambia nini?
Mimi nilikujia pombe bana, mnanigeuzia bana, mimi niko fia. Ah, wewe mdemu mwagie chesa bana. Mdemu wako ni mkali kuliko makali ya.
Hey, babe. So I was thinking.
Kai babe, una shout na kichwa yangu inauma, si feel poa. Unaweza whisper instead.
Okay, wacha basi tutaongea ukifeel poa. Okay. Babe. I was nilikuwa niulize, unaona tukule nini supper?
Ni nini tena? Aki babe, me my teeth hurt. Mi bora tu ni kichwa itaniumiza meno. I don't know.
Okay, so what is that thing yenye itakuumiza meno tukule?
Babe, I said I don't know. Unashinda ukiambia watu you're smart out here. You can think of something.
Okay, then help me think of that thing that will make a comfortable school. Okay, basi tutakula siku yenye meno yako itapoa. Babe, nilikuwa nimeongea na mam, amesema umcall.
Babe, aki, I'm not in the right headspace aki. Na unajua mi na mamako hatuelewanangi. Mbona una force?
Basi siku yenye mtaelewana tuta. Babe,
Aki ni nini?
leo na feel aje, uko in the moods?
No, in the moods for what? Unataka nini?
Si leo nipe.
Nikupe nini idioti? Mi mgongo yangu kwanza inauma. Wewe ndio ungefaa kunipea massage. Let me just sleep. Good night.
Si jana ulisema leo, tena leo. Okay.
Kweli jabe imali loko alafu jabe.
Bro, niko pabaya. Hebu imagine huyu dem venye amekuwa akinibeba ufala. Mazee huyu dem kila weekend anaenda kwa anko yake. Alafu akienda kwa anko yake mazee simu yake all the time inakuwa imezimwa. Alafu nikimuuliza on Monday mazee ananiambia sijui ati oh sijui huko kwa anko yake hawana type C sijui ati mazee hebu imagine bro. Niliangalia cab history yake. Wallahi Kileleshwa, Kilimani, Kinoo. Kileleshwa na Kilimani sijui anaendaga wapi, lakini Kinoo ni kwangu. Lakini hii Kileleshwa na Kilimani bro. Hakuna relative ako na yeye Nairobi. Ule mwenye amekaribia Nairobi anaishi Migori. Juu familia yake yote wali relocate to Uganda. Bro, mi nakwambia ile mambo napitia yani.
Umse akisema kuhusu demu yake ni furaha anakutaka.
Osto. Osto, wacha kuchapia tu ukweli bro. Hata sikufiche. Unacheki? Ni pesa nyingine pia unajua pia mtu kwa in love kuna kuwezi man.
Mimi nilijua unamuonea wivu, mimi nilijua unamuonea
Sasa tumeereza usifuate nikwambie tu ukweli. Huo dem haufai kukaa na yeye bro. Huo dem hakudeserve.
Bro, hizo ni red flags zote.
Zote umesema muda ni red flag.
Yaani amekuonyesha, anakuonyesha tu he doesn't love you.
Mingi.
Mazee na nikiweza tu msamehea.
Ah!
Naguza nionekane real. You know they love me for the life.
Nice one. So babe, we fika fiti, take care of yourself. I've already paid, okay? Ukifika just call me, okay? I love you. Mwah. Take care of yourself. Bye bye. Bosi, mfikishe poa, si ndio? Aya, twende kazi.
Boss. Mrembo usinyeshewe.
Jesus! Jesus.
Mrembo usinyeshewe, mrembo. Come tuingie. Ni ngapi hapo nakulipa?
Such a
Mrembo ingia.
Daila.
Karibu ninyeshewe.
Hey, lemon parankui.
Usinyeshewe kwa gari hapo tafadhali. Ingia, ingia, karibu. Karibu. Uko poa?
Niko poa.
Nice to meet you.
Majina alikuwa tu pale pande nduthi.
Ah, unapata
Hii imeenda. Hii imeenda.
Usipandishe mrembo boda boda, hiyo ndo siku ya mwisho utamwona.
Ilikuwa mbaya this time round. Ai, hakukuwa na leakage. Hata wenye walikuwa nayo haikuwasaidia.
Unasema ni hapa.
Eh.
Mwalimu. Wewe mwalimu.
Sasa
Mwalimu, wacha mambo ya simu. Nataka uniambie kwa nini mtoto yangu hakupita mtihani.
Kwa nini? Nini inaendelea? Eh?
We, wacha mimi nitakupiga, wacha kunisumbua mwalimu. Yaani mimi nakuletea mtoto yangu akiwa ndama, unarudisha akiwa ng'ombe.
Sasa unajua mimi unajua tuwezi laumu mtoto kwa sababu ya kuanguka. I had warned them. Ile kitu unapata kwa mocks is not slightly far with what you get in the cases.
Yaani mwalimu, hata mtoto yangu apate A, anapata A ya kushituka.
Sasa tutalaumu mtoto ama tutalaumu mzazi?
Sasa mwalimu umeanza kuniongelesha vibaya.
Ah, hizi vitu ni genetical.
So mwalimu, juu umevaa jeans ndio maana unataka kuniongelesha vibaya.
Uniongeleshe basi jinsi nilivyo.
Mwalimu, sawa, wacha hata nime we, wacha, we nitakuchapa Stewart. Mimi nitakupiga makofi mwalimu. Sasa tu wacha hata nimekataa hiyo mambo yote. Anaweza rudia shule nyingine. Shida yangu ni hapa. Hizi ni vitabu mliitisha za term zote. Watoto wafanye revision before waende wafanye KCSE exam. Mwalimu wacha ujinga, mkaitisha Spotlight 10, mkaitisha Med Familia zote, mpaka encyclopedia zote mkaitisha. Mimi sasa nikaenda nikalima shamba.
Na hata unajua
Hata nikauza shamba yangu ya ndizi, nikalipa mtihani na nikanunua vitabu zote na bado mtoto yangu hajapita mtihani.
Sasa tunafaa tuongeze hockey sticks.
Ujinga.
Hockey sticks ndio tunafaa tuongeze kwa sababu unaona kama wezani na masomo kwa curricula wakiwe mzuri.
Mwalimu, acha ujinga. Mwalimu, unajua mimi nikikasirika na kuanga mtu mbaya. Mimi nataka unirudishie pesa hivi vitabu yote mimi nilikuwa nimenunua. Bure leo utajua uchui.
Unakuja kunithreaten.
Ndo najaribu kusema.
Eh?
Unajaribu kusema wacha ujinga.
Unakuja hapa unajaribu kuniwekea.
Mimi siku kwa nini shule gani?
Eh?
Si mimi ndo nalipa fee hii, kwani ni shule gani mimi ndo nalipa?
Mimi unakuja akwapi msichana wako?
Msichana mwalimu, kwani ni Keroka gani? Hii ni Keroka gani?
Kwani
Kwani ulisoma Keroka gani? Wacha ujinga.
Keroka Boys.
Na kwani hapa tuko Keroka gani?
Si mimi hapa mimi nilifunza Keroka Girls. Mimi ni mwalimu wa Keroka Girls.
Yeah, ndo najaribu kukuambia.
Kwani Kwani ulitransfer na huku niambia wewe?
Ah, ndo najaribu kukuambia.
Ndio nao yesese nyake mimi wacha ujinga.
Yeah?
Lakini mwalimu
Between e Mercedes and the Audi.
Hebu kwanza tulia. Idioti bro, uko sawa? Are you okay?
Yes, I'm okay guys.
Hebu kwanza leo tushikie lunch.
Majamaa ningewabaia lakini bado mambo yangu haijapiga tick.
Wewe kila kitu kila saa ni kutik.
Every day. Kila siku nitumie do nitakutumia bro. Anyway, mazee Manu. Manu umepiga upgrade keja yako bro.
Umeona?
Kudos bro.
Thank you.
Lakini guys, unajua nataka kununua TV by the way. Kati ya digital TV na smart TV mnaweza ni advice nichukue TV gani hapa?
Ah, TV ni TV.
We Uko unaweza ni advice nichukue gani?
Bro.
Unajua mimi naongea naye.
Digital. Achana na smart TV.
But wasi wana ni recommend nichukue smart TV.
Ai, ama Manu.
Ai, smart TV ndio poa.
Acha Manu atushow.
Hapana, smart TV na digital TV na wakingi tofauti.
Atako ishi ta khake ke tse ko yete shilanga ayo ta ta ma ma ta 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 se po ta ku kwa kalim ku na kwe a akasume ota toa obi aseke me azane ota chia olube kwa te azate ko yo ba obi.
It doesn't need a remote.
We.
What are you saying? So let me explain to you guys. Smart TV.
Huu ni nani?
Listen, Smart TV ni kama hii yangu. Smart TV is a type of a digital TV. Alafu digital TV ni upgrade ya analog TV. Unakumbuka zile TV za kitambo?
Lakini Manu, hizi upgrade zote bro.
Yes,
Si ulitumia do.
Mbaya.
Bro, so unakumbuka ile deal tulipiga?
Oh, ile last week.
Eh, ile ya karibu 300,000.
Nakumbuka bro.
Unaona hizi electronics zote nimezipata Patazone.
We, unataka kuni
Saa hii ni Black November nakwambia wako na offer after offer after offer. Hiyo TV unataka ingia Patazone.
Unajua nataka 60 inches.
Hiyo laptop unataka ingia Patazone.
Nataka 60 inch.
Wako na website, wako na application.
Wapi hapo?
Alafu imagine ukifanya any shopping ya more than 10,000 unapatiwa unga.
Ah, for free.
Yes. Si uende kitchen yangu uone. Saa hii nikitaka kuwatch movie napika tu ugali.
Ah, Patazone. Unajua nilikuwa nataka kubuy laptop.
Mimi wacha 43 inch.
Oh, alafu fanya guys,
Yako ni 65 ama 43?
Hii ni 55.
Mimi nataka 60.
Guys, alafu hata mimi niko na idea. Si mkishaba hiyo kila kitu, hiyo unga yenye mnapewa, si mtanipatia?
Ah, we abuju buju. Abu rusha mtoto juu.
By the way,
Abuju buju.
Rusha mtoto juu.
Hebu nisaidie kuangalia hii laptop. Unajua nilikuwa nataka ku upgrade nichukue laptop nyingine.
Patazone.co.
Nimeipata ndio hii, nauliza.
To all the creatives like artists, content creators, and music producers, Modifier Music Africa has got the best of the best audio production services. For the artist, get to record your audio from as low as 4,000 shillings, and that includes beat making, recording, mixing, and mastering. To the creatives, get to record your voiceovers from as low as 1,000 shillings, and to the music producers, get to hire our space to record your clients and use professional equipment to give them the best of the best quality in audio production. Get to contact us through our number of 0768 421 444, and we are located in Ongata Rongai, Nairobi. Karibu wote.